Hii ni sehemu ya 12 ya simulizi ya Kumbukumbu za Usiku. Mimi naitwa Naima Mohamed, mwandishi anaitwa Anna Chanel. Mpaka kufikia mwisho wa simulizi hii, natumaini utajifunza mengi na kuburudika pia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kuacha comment yako. Lakini pia namba ambazo unaziona hapo kwenye video yako ni namba ambazo ukitutext WhatsApp tutaweza kukuunganisha kwenye familia Man Media, kwenye group ambalo kuna simulizi nyingine zaidi, tutaweza kushare mawazo kwa pamoja. Karibu. Katrina baada ya kusikia sauti ya mwanamke huyo, aligeuka kumtazama. Alikuwa binti mrembo sana na alikuwa akitembea tembea kwa madaha. Alivaa sketi fupi nyekundu na alikuwa amepangilia vizuri nguo zake na tena amependeza sana. Leo kwa mara ya kwanza Katrina anamuona mwanamke ndani ya nyumba hiyo. Tena alikuwa analitaja jina la Aaron hivyo hivyo, tofauti na wengine waliokuwa wakimuita Mr. Wilson. Akili yake ikamtuma huenda huyo mwanamke ni mchumba wa Aaron. Katrina hakutaka mwanamke yule amuone. Kama ni kweli ni mchumba wa Aaron, anaweza akamfikiria vibaya na ikatokea ugomvi. Akataka aondoke, lakini alishachelewa na Victoria alishamuona. Victoria alipomuona Katrina hakupenda. Inawezekanaje nyumbani kwa Aaron kuwe na mwanamke? Alimsogelea Katrina, alimwangalia juu mpaka chini. Katrina alikuwa amevaa nguo za kawaida. Chini alivaa ndara na hakuwa amepaka makeup. Alikuwa yupo kawaida, lakini alikuwa na mvuto tofauti na yeye ambaye alijiremba sana kama anaenda kwenye sherehe. Randy, huyu ni nani? Victoria aliuliza. Huyo ni... Kabla hajajibu, Katrina akamalizia, msichana wa kazi. Randy alitaka kusema ni mgeni wa Mr. Wilson, lakini kwa kuwa Katrina amejitambulisha hivyo, naye akasema hivyo hivyo. Ni msichana mpya, anafanya kazi hapa. Ngoja nikuandalie chai, alisema Randy, na kisha akamsogelea Katrina na kumnong'oneza. Nenda chumbani kwako. Japokuwa Victoria ni mtoto wa Mr. Robert ambaye ni meya wa jiji hilo, lakini alionekana kama wale mabinti wa kitajiri wenye kujivunia na pesa za wazazi wao. Victoria hakumpenda Katrina, ijapokuwa ndio mara ya kwanza kumuona. Katrina alitaka kuondoka na Victoria akamzuia. Randy, wewe ni mkubwa sana, siwezi kukuacha unihudumie chai. Nadhani huyu atafaa zaidi. Niletee kahawa, sihitaji chai, alimwambia Katrina. Japokuwa Katrina hana cheo chochote katika nyumba hiyo, lakini Aaron anamjali sana na kila mtu anaogopa kumkosea Katrina. Na zaidi Katrina kwa Aaron ni kama mwanamke wake, yani anamthamini na ana thamani kubwa sana. Sasa Randy anawezaje kumwacha Katrina aende alipotumwa, hata kama amesema yeye ni msichana wa kazi? Randy hakuelewa afanyaje, lakini Katrina alielewa nia ya Victoria. Hakutaka kubishana naye, maana mabinti kama hao hutafuta sababu ndogo. Sawa, nitaenda, alisema na kwenda kuandaa. Katrina alirudi akiwa na kahawa ya moto na kumkabidhi Victoria, na Victoria akafanya makusudi kuipokea ile chai na kuiangusha, yani akajifanya kama imemwanguka. Lakini Katrina aliwahi kuidaka na kile kikombe cha kahawa, na kahawa iliyomo ilikuwa ni ya moto sana na kummwagikia mikononi, na matone machache yakaanguka kwenye nguo ya Victoria. Wewe ni mpumbavu sana, unajua gharama yake nguo? Alifoka kwa ukali. Katrina aliweka kikombe chini, alikuwa ameungua. Randy alikimbia haraka pale walipo baada ya kusikia kelele zile. Miss, nikupeleke chooni ukajisafishe, alisema Randy akimwambia Victoria, na Victoria akamfuata. Katrina alibaki pale akiwa ameungua, na punde Aaron alifika. Alimwona Katrina ameinama, akamsogelea. Katrina baada ya kumwona Aaron alimwambia kuwa anaenda chumbani kwake, lakini Aaron aliona Katrina kama hayupo sawa. Japokuwa alijitahidi kuongea naye kawaida, lakini hali yake hiyo ilijionyesha. Katrina akiwa anaondoka, ndipo naye Victoria alikuwa akishuka ngazi. Alipomwona Aaron alimuita kwa sauti ya kuremba mno, alimkimbilia pale alipo. Miss Roberts, nini kimekuleta hapa? Aaron alimuuliza Victoria.
Baba ameipenda ile zawadi yako, kwa hiyo ameniambia nikuletee na wewe zawadi. Angeweza kuziagiza zikaletwa kwa dereva, lakini alitaka kuonana na Aaron na ndio maana akaona aende mwenyewe. Katrina alipoona maongezi yale hakutaka kuwasumbua, akageuka ili kuondoka, lakini Aaron alimshika mkono na ndipo ambapo Katrina akapiga kelele kidogo, maana alimuumiza. Aaron alimtazama mkononi, alikuwa ameungua. Imekuwaje wakati alimwacha akiwa mzima? Umefanyaje? Alimuuliza. Randi alianza kuhofia itakuwaje, alishindwa kuongea. Aaron, huyu mfanyakazi wako ni mjinga sana. Yaani nimemwagiza kahawa, ona alivyoniharibia nguo yangu. Aaron alimtazama Victoria. Nani anamuita mfanyakazi? Alimtazama Katrina, alikuwa ameumia na yupo kwenye maumivu. Randi, lete boksi la huduma ya kwanza. Randi alienda kuchukua na Aaron akamkalisha Katrina kwenye kiti. Kwa maneno ya Victoria alishaelewa kinachoendelea, lakini hakutaka kumfanya kitu Victoria ambacho kitamkasirisha baba yake. Randi alileta boksi na Aaron akachukua dawa na kuanza kumpaka. Victoria hakupenda, lakini hana uwezo wa kumzuia Aaron, maana yeye na Aaron hawana uhusiano wote ule. Aaron alipomaliza kumpaka dawa, akamwambia Katrina aende chumbani kwake. Victoria akaona ni bora kumrudisha Aaron upande wake ili amtilie yeye manani. Aaron, siku ile kwenye pati uliwahi kuondoka na ulionekana kuwa na wasiwasi sana. Hata mimi pia napenda wanyama. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nashughulikia wanyama. Vipi yule paka wako? Anaendeleaje? Naweza kumuona? Alisema Victoria, akijitahidi kumfanya Aaron amakinike na yeye. Katrina aliposikia maneno haya akajiuliza paka gani anazungumzia wakati Aaron ana mbwa ambaye yupo kwenye mafunzo. Randi aliwahi kumwambia kuwa Aaron ana mbwa na sio paka. Au inawezekana kwamba huyo paka anayezungumziwa ni yeye. Ndiyo, yupo sawa, ila kwa sasa hautaweza kumuona, alisema Aaron. Japo alielewa paka huyo ni nani, lakini pia alimsikia Victoria akisema Aaron alikuwa na wasiwasi. Huenda Aaron pia ni mwema na sio kila wakati anakuwa mtu mbaya. Katrina aliinuka na kwenda chumbani kwake. Aliwaacha Aaron na Victoria. Aaron alimtembeza Victoria nyumba yake yote, wakiongea na akimuonyesha mazingira. Victoria alijitahidi kujionyesha mwema, mrembo na kila kitu ili Aaron amuone kwa jicho lingine. Lakini alihisi japo Aaron yupo naye, ila mawazo yake yote hapo kwake. Ijapokuwa amejitahidi kujifanya anavutiwa na wanyama na anapenda wanyama ili apate attention ya Aaron, lakini haikuwa hivyo. Baada ya muda na baada ya kuongea na kutembea tembea sana, hatimaye Victoria aliondoka na Randi akaenda kumuita Katrina. Alimgongea mlango na Katrina akafungua. Miss Miller, Mr. Wilson anakusubiri mkale. Katrina alishuka chini na kumkuta Aaron amekaa kwenye sofa. Njoo hapa, Aaron alimuita Katrina na akaenda na kukaa pembeni yake. Wewe ndio umemwambia Victoria kuwa wewe ni msichana wangu wa kazi? Ndiyo, alimjibu. Na kwa nini umemwambia hivyo? Sikutaka anielewe vibaya. Kama ni mchumba wako ama girlfriend wako, lazima angejisikia vibaya mimi kuwa hapa. Aaron akatabasamu baada ya kusikia hivyo. Kwa hiyo napaswa kukushukuru? Ndiyo, alimjibu. Aaron hakuelewa, lakini sauti ya Katrina ni kama vile hakupenda kumuongelea Victoria. Katrina, unaona wivu? Alimuuliza. Sina wivu, alimjibu. Yaani wivu gani anauongelea? Au tolee wapi na kwa nini? Alijikuta akijiuliza. Katrina, mimi sina mpenzi na wala mchumba ambaye natarajia kumuoa. Katrina alimtazama Aaron, alikuwa akiongea kwa umakini sana kama kumhakikishia kuwa yeye yupo single. Mimi hainihusu, alimjibu. Lakini Aaron moyoni mwake alihisi ni kweli kuwa Katrina alikuwa na wivu. Katrina akiwa amekaa alisikia harufu nzuri ya chakula. Alipotazama mezani kilikuwa chakula ambacho Victoria alikileta. Kilikuwa kinanukia. Alitamani lakini hakutaka kuomba. Aaron alimuona Katrina akizubaa. Aliinuka na kwenda kuchukua chakula kile kikiwa kwenye sahani na kumkabidhi Katrina. Unafanya nini? Alimuuliza. Nimeona unakitaka chakula hiki. Chukua.
Kuwa ule, mimi huwa sipendi vyakula vya sukari nyingi, alisema. Hapana, wala sikihitaji. Miss Roberts amekuandalia wewe, mimi sikitaki, alisema Katrina. Kweli ukitaki, wakati naona kabisa mate na kutoka. Katrina alijishika mdomo wake. Haikuwa kweli, Aaron alikuwa akimtania. Kufanya hivyo ni kudhibitisha kuwa ni kweli anakitaka. Alikipokea kwa aibu na kuanza kula. Aaron akachukua gazeti na kukaa pembeni akiwa anasoma. Katrina alikula chakula chote na kukimaliza. Aaron alipomtazama hakuamini kuwa Katrina ameweza kumaliza chakula chote kile. Ni mwembamba lakini amekimaliza chakula chote na hakuacha hata kidogo, chakula ambacho anaweza kula mtu mwenye mwili wake. Aaron alivutiwa zaidi na Katrina kwa sababu ni msichana ambaye haigizi maisha, tofauti na wengine ambao huenda angejifanya hawezi kumaliza au usichana ungekuwa mwingi, lakini Katrina alikuwa hana hayo mambo. Katrina alipoona Aaron anamtazama sana, alijishtukia kuwa amemaliza na hajamwachia hata kidogo. Samahani Aaron, nimesahau kukuachia, alisema akijaribu kujitetea, maana Aaron anaweza kaifanya hiyo kama ni sababu. Lakini nataka na mimi nionje ladha yake japo kidogo. Katrina hakuelewa atafanyaje, maana kashakimaliza, aende akapike au anamaanisha nini? Aaron alimfuata Katrina na kisha akainama kumsogelea na kuweka midomo yake juu ya midomo ya Katrina, yaani alianza kumbusu. Alimbusu Katrina kwa hisia, ni kama vile aliruhusiwa kufanya hivyo. Katrina hakuwa anaelewa nini Aaron anafanya, maana alimshtukiza. Alipatwa na hisia tofauti, kwanza ya kubusiwa na Aaron, na pia busu hili likamkumbusha miaka 4 iliyopita. Japo alikuwa Aaron ndiye anayembusu, huku akijitahidi kuwa mpole mbele ya Katrina ili kumshawishi ashirikiane naye, lakini kwa Katrina hisia zile za miaka 4 iliyopita zilimzidia na kumsukuma Aaron. Unafanya nini? Alimuuliza akiwa amejawa na hasira huku akitetemeka. Hakuelewa imekuwaje. Tangu miaka 4 ile, leo ndio kwa mara ya kwanza anafanywa hivyo tena na Aaron. Sehemu ya 12 inaishia hapa. Simulizi inazidi kutupa mambo mengi mazuri. Tayari kuna vita ya chini chini inaanza kati ya Katrina na Victoria. Unadhani kwenye mapenzi haya nani atashinda kati ya watu hawa watatu, Katrina, Aaron na Victoria? Lakini pia nikukumbushe kuna na Marcellus ambaye anampenda Katrina. Hii ni simulizi ya kumbukumbu za usiku. Mwandishi anaitwa Anna Chanel, nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na kisha acha komenti yako. Hii ni Man Media. Asante kwa kunisikiliza.